Hujambo na karibu katika makala ya YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri NETC, wafungwa wafikiwa na habari njema, nuru iletayo matumaini. Wawakilishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kana wamefika katika mradi wa ujenzi wa ofisi za Conference NETC kuleta vifaa kukamilisha ujenzi wa studio. Hayo na mengine mengi, fuatana nami hadi tamati mwa kipindi hiki. Na sasa ni kupitisha katika habari nilizokuandalia juma hili. Tukianza na wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, Injili yaingia gerezani ambapo wafungwa wamefikiwa na habari njema kupitia mahubiri yanayoendelea mubashara jijini Dar es Salaam kupitia chombo cha habari cha Waadventista wa Sabato Hope Channel Tanzania. Mahubiri hayo yakiwa na kauli mbiu isemayo nuru iletayo matumaini. Mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Sangu wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, Daniel Chikira, amesema nuru hiyo ya matumaini imefika kwa wafungwa wilayani humo.
Kile kibali tulichokipata kule magereza, tumefanikiwa kupata kibali cha kuingia kufunga spika katika mabweni. Wale wafungwa huwa wanaingia saa 9 kuingia katika mapumzikoni na kulala moja kwa moja mpaka asubuhi. Lakini kuanzia saa 2, saa 12 na nusu mikutano inapoanza, basi zile spika zinawasaidia kupokea ujumbe ambao ujumbe ule unawajumuisha wafungwa pamoja na mahabusu wako zaidi ya 80 wako pale. Kwa hivyo usiku wanapata ujumbe mzuri kabisa mpaka saa 2 unapofungwa mkutano, na wao pia wanapata ujumbe wakiwa katika mabweni yao. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwamba ametupatia hiyo nafasi. Tumezidi kupeleka ujumbe mpaka ndani ya magereza na watu wanabarikiwa mno. Asante, tunazidi kumwomba Mungu na tunahitaji maombi zaidi kwa wale wafungwa wanapopata ujumbe, ili kusudi Roho aweze kufanya kazi katika mioyo yao, waweze kuokolewa.
Kwa upande wake, mkuu wa huduma wa kanisa la Waadventista wa Sabato Sangu, Mama Sara Mkitunda, anaeleza namna anavyojihusisha kupeleka nuru ya matumaini kwa wanaomzunguka.
Wageni wetu walio wengi wako nyumbani na wengi wanasema jamani, tunawapata vizuri tukiwa nyumbani. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana kwamba wanatufuatilia. Na ukitaka kujua kwamba wanatufuatilia, unapouliza je, mlisikia somo gani? Watakuambia tulibarikiwa sana na somo la Kaa na Familia. Mwingine atakwambia tulibarikiwa sana na mahubiri ya mchungaji. Kamwambia ulisikia nini? Akasema alikuwa anaongelea juu ya ile sanamu ya Danieli, lakini jana ameongelea juu ya wanyama.
Mahubiri ya Danet Event, nuru iletayo matumaini, bado yanaendelea kila siku saa 11 jioni hadi saa 2 kamili usiku hadi ifikapo tarehe 30 Mei 2025. Fuatilia mahubiri haya kupitia mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na YouTube kwa jina la Hope Channel Tanzania. Kwa upande wa radio, fuatilia mahubiri kupitia AWR Tanzania na Rock FM, vilevile kwa kisimbuzi cha Azam channel number 466, channel number 780.
Na kwa Zuku.
Wote mnakaribishwa. Tukisalia hapa wilayani Same mkoani Kilimanjaro, katika mradi wa ujenzi wa ofisi za NETC, wawakilishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kana wamefika katika mradi wa ujenzi wa ofisi za Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania kuleta vifaa vya kukamilisha ujenzi wa chumba cha studio, ikiwa ndiyo sehemu waliopewa kama mtaa kukamilisha sadaka yao ya ujenzi huo. Mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kana, Mchungaji Andrea John, amesema ujenzi wa ofisi za NETC siyo kazi ya mwanadamu bali ni kazi ya Mungu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo tumeona kazi nzuri ambayo inaendelea katika ofisi zetu za conference hii hapa NETC. Kwa kweli, kwa mtazamo unapokuja hapo ukiangalia jinsi ambavyo kazi inaenda, inatia moyo na kwa kweli inaleta hamasa na msukumo mkubwa kwamba tuweze kufanya zaidi kwa ajili ya kukamilisha kazi hii makini ambayo tuliianzisha. Hata hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujitoa kwa washiriki, na kwa Kweli inatia moyo. Ningesema tu kwamba lau wangelikuja wote wakaona, basi wangepata msukumo mkubwa wa kuweza kukamilisha kazi hii. Hii si kwa ajili ya utukufu wa mtu, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu na wabariki na tuendelee kuombea kazi hii makini.
Kwa upande wake, mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Amboni, mtaa wa Kana, Bwana Michael Salimu anaeleza vifaa mbalimbali walivyoleta kukamilisha ujenzi wa ofisi wa chumba cha studio.
Kuja katika ofisi za conference kwa ajili ya kuleta vifaa kwa ajili ya kuendelea kukamilisha ofisi. Kwa hiyo tumeleta simenti pamoja na tiles na grout kwa ajili ya kuendelea kukamilisha jengo la ofisi sehemu ya studio. Kwa hiyo tuna imani Mungu ataendelea kutupigania ili kazi hii iishe na jina lako liweze kutukuzwa.
Aidha, ujenzi huo wa chumba cha studio unaendelea hivi sasa na ujenzi wa ofisi za NETC kwa ujumla, zoezi la uwekaji vyuma kwa ajili ya kuweka vioo na zoezi la skimming linaendelea. Na sasa tuelekee kule Ndungu mkoani Kilimanjaro. Ili kukuza imani ya watoto kwa kumtumikia Mungu na kufanya ibada, washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamehimizwa kuweka kipaumbele katika kujenga majengo ya ibada yatakayotumiwa na watoto. Joseph Emmanuel ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Jennifer Mtae, baada ya kufanyika ibada ya kuweka jiwe la msingi kanisa la watoto Ndungu Central lililowekwa na mwenyekiti wa conference hiyo Mchungaji Musa Nzumbi.
Kama ilivyo umuhimu wa watoto au idara huduma za watoto, kwamba lengo ni kukuza imani ya watoto tangu kuzaliwa mpaka miaka 14. Ninaona kanisa hili la Ndungu Central wao wamejali kwa kuamua kuwajengea jengo la ibada. Kwa kweli wamefanya kitu cha thamani sana. Leo jiwe la msingi limewekwa, lakini kama mnavyoliona liko katika hatua za kukamilika. Ninayahimiza na kuwatia moyo makanisa mengine kuiga mfano wa kanisa hili la Ndungu Central kwa kufanya vizuri na wenyewe kujenga majengo ya watoto yale yaliyo kwenye msingi, yale ambayo hayajakamilika. Tunawahimiza mno katika zama hizi. Kwa kweli tunahitaji kuwasogelea watoto kwa karibu ili kuweza kuwahudumia kulingana na umri na lugha zao za kitoto.
Na ninawapongeza sana, maana mmewapa watoto kipaumbele ili watoto wawe na sehemu ya ibada.
Wakizungumza na kituo hiki, waalimu wa watoto katika kanisa hilo Goodness John pamoja na Nazihirwa Mkodo wamesema uwepo wa kanisa la watoto itasaidia kuimarisha maisha ya kiroho na maadili mema.
Kwa sababu tayari kanisa liko kwa ujenzi, tunaamini likikamilika tutatoa viongozi bora ambao watafanya kazi ya Mungu hadi Yesu atakaporudi.
Nimefurahi sana kwa kanisa letu kuwekwa wakfu na kuwekwa jiwe hili kwa ajili ya kufunguliwa rasmi kutumika. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na katika masaa haya pia napenda kuwaambia watu wengine ambao bado hawajatengeneza makanisa ya watoto katika makanisa yao, na wapa wito na wasihi ya kwamba waweze kutengeneza makanisa ya watoto. Yana umuhimu sana na watoto wanafurahia sana kuwa katika ibada zao katika makanisa yao.
Na watoto wa kanisa la Waadventista Sabato Ndungu Central wamesema watatumia kanisa hilo kujifunza mafundisho ya Biblia.
Kwa majina naitwa Elisia Mkodo Elieza, ni mshiriki wa kanisa la Ndungu na nina furaha sana ya kuwa pamoja na washiriki wengine katika kanisa la Ndungu, na ninafurahi kwamba tumejengewa kanisa la watoto ili tupate chakula chetu cha kiroho kama inavyostahili, na ibada za huku ndani zinatufurahisha sana, na pindi tunapofanya hivi tunaandaa washiriki wa baadaye na walimu wa baadaye ambao wataweza kutuwezesha katika programu zingine. Na nashukuru mchungaji kwa kutuwezesha kukamilisha hii huduma ya kuweka jiwe la msingi, na ninawasihi makanisa wengine wajitahidi pia kama sisi kuendelea kujenga makanisa ya watoto.
Makanisa ambayo Makanisa ambayo hayajenga kanisa la watoto wanatakiwa wajenge, kwa sababu ile ibada zinatoka kule kwa watoto zinatufundisha sana.
Hata hivyo, mwenyekiti wa konferensi hiyo Mchungaji Musa Nzumbi ameweka mawe ya msingi katika makanisa manne ikiwemo kanisa la Mpirani, Samaria katika mtaa wa Ndungu, Safina na kanisa la Mvure lililopo Kihurio, pamoja na nyumba za wachungaji Ngaeni Vugwama na Njaguvunta. Kutoka Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Joseph Emmanuel.
Asante Joseph Emmanuel kwa taarifa hiyo. Tuelekee mkoani Tanga, wilayani Lushoto, katika kanisa la Waadventista wa Sabato Shume, mtaa wa Majaribio Malindi B, ambapo waimbaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamehimizwa kuimba kwa kicho mbele za Mungu. Akizungumza katika kongamano hilo la uimbaji, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Shume, mtaa wa Majaribio Malindi B, Mchungaji Jafet John Jafet amesema madhumuni hasa ya kongamano hilo la uimbaji.
Moja, kupata semina za muziki, namna ya kuimba muziki wa Kikristo, muziki wa Kiadventista, ambao tumekuwa na mafunzo mbalimbali na kila kwaya katika kanisa limekuwa hapa likifunza na kutoa kile ambacho wanacho kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo. Lakini pia dhumuni la pili katika kongamano hili ni kwa ajili ya kukusanya sadaka ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Kwa hiyo kongamano hili limekuwa na matukio makubwa mawili ya kukusanya sadaka ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji ya mtaa, lakini pia na kujifunza na semina mbalimbali za uimbaji. Tumebarikiwa sana na tumekuwa na umoja na kila kwaya imejumuika.
Kwa upande wake, mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Shume, Bwana Daniel Mgumi, pamoja na Pendaeli Jeremia ambaye ni mwanakwaya wa kanisa hilo, wanaeleza walivyonufaika na kongamano hilo.
Lakini pia kupitia uimbaji huu na changizo hili la nyumba ya mchungaji, kwa kweli mimi binafsi kama mzee wa kanisa na kama msafiri wa kwenda miguu nimeguswa sana, nimefarijika sana, na ninachoomba ni kwamba natamuomba mchungaji aendelee kutuletea mambo mengi, kwa sababu leo waliokusanyika hapa si Waadventista wa Sabato peke yao, na watu wengine walikuja kuangalia nini kinachoendelea katika kanisa hili la Shume, lakini pia hata na wengine wanauliza mtaani kwamba kuna nini, na ujumbe umefika. Kwa hiyo ni moja ya uinjilisti umefanyika katika siku ya leo.
Natamani tuwe na makongamano mengine kama haya, kwa sababu katika makongamano kama haya tunajifunza mambo mengi kutoka kwa watu mbalimbali, kwa sababu tunakuwa na muunganiko wa kwaya mbalimbali. Kwa hiyo wanapokuja tukijumuika pamoja, tunajifunza mambo mengi kwao na wao wanajifunza kwetu.
Taarifa hii inatufikisha tamati mwa makala ya yaliyojiri NETC juma hili. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo hayo akiwemo Joseph Emmanuel, mimi ni Nanaeli Kajiru. Unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Northeast Tanzania Conference ili kupata taarifa zaidi. Vilevile unaweza kulike, kushare na kusubscribe na kucomment katika mitandao yetu hiyo ya kijamii. Panapo majaliwa tukutane yaliyojiri NETC juma lijalo. Asante na kwaherini.